Yes, bwana, mambo vipi ladies and gentlemen, boys and girls. Karibu kwenye e-trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za burudani zinazotufikia tu na sisi basi tunafanya kukusogezea. Sasa ili uweze kuwa mwanafamilia wa Rick Media, subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Bwana, kulikuwa na maneno ya hapa na pale mara baada ya Harmonize kusema kwamba yupo tayari kupigana na yeyote ambaye anajihisi ana matatizo na yeye. Watu mbalimbali wakajitokeza kutaka kupigana na Harmonize, akiwemo msanii B Levo Ba, mtaalam fundi manyumba, yani Baba Levo, lakini vile vile moja kati ya watu ambao walikuwa wanaunda kundi la The Mafik na maanisha Rhino King. Kwa upande wake Baba Levo alisema kwamba yupo tayari kupigana raundi 9 na msanii Harmonize, lakini Rhino King akasema kwamba Harmonize ameleta dharau, hivyo anataka kumkanda, lakini Harmonize hajajibu hata kwa mmoja wao zaidi ya kusema kwamba yeye hataki kuwaua ndugu zake wa Tanzania, bali anataka kupigana na DAVIDO Adedeji Adeleke Oluwa Baba Olo, ambaye hivi karibuni naye DAVIDO ameonekana kuwa akijifua na masumbu, yani ndondi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweza kuandika kwamba "I need some serious game. Someone tell DAVIDO Tanzania is ready. I can't kill my own brothers." Kisha akaweka emoji ya Tanzania akaandika versus Nigeria, yani akiwa anamaanisha kwamba anataka pambano yeye na DAVIDO kwa sababu wote wamekuwa wakijifua na masumbwi. Sasa watu mbalimbali wanajiuliza itakuwaje endapo DAVIDO akikubali kupanda kwenye stage na Harmonize, au ndo itakuwa kama yale yale ambayo yametokea South Africa pale Nack Music alipopanda jukwani na Cassper Nyovest, ambapo alimtwanga kwa kumkalisha kwa point bwana Cassper Nyovest na kumfanya Nack Music kuibuka mshindi. Sasa ukiwa kama mfuatiliaji wa hii trend ya Rick Media, drop comment yako, unahisi nani atakaye endapo DAVIDO atakubali pambano hilo? Hala, your boy Mr Updates.